Tana guoko Baba rũgamia atĩ nĩguo nyone mbere maũndũ ma thĩ nĩ magũthi Ngai we. Ngai iwe Samueli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkie. We are waiting upon you, Lord. We are waiting upon you. We are waiting upon you. We are waiting. You are waiting. We are waiting. We are waiting, Lord, that you may minister unto us, Lord and our Father. Baba, tunakuinua. Baba, tunakutukuza. Twasema ni asanti kwa wema wako. Umekuwa mwaminifu kwetu, umekuwa mkuu mkuu. Tuko tayari kupokea kutoka kwako. Unene nasi, unene na mioyo yetu, unene na mawazo yetu. Tuko tayari kupokea kutoka kwa mtumishi wako. Kile umetia moyoni mwake Bwana, kiwe cha baraka kwa maisha yetu, kiwe cha manufaa kwa maisha yetu. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Tuinue mikono yetu kisha tushangilie Bwana kwa makofi mazuri. Nasema shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele. Let us celebrate our Lord in the name of Jesus Christ. Karibu sana.
Bwana ni mwema na ni mwaminifu. Lakini kabla sijanena, ninahisi ya kwamba ombea moyo wako na wire Mwathani ndinoka Sunday tondu ni gwakinya Sunday, no njukire ndũngane na hinya waku Ngai. So enda mbere za Bwana. Hinya wa Ngai nĩ ndĩraigua ũrĩ gũkũ, na hisi nguvu za Mungu ziko hapa. Kuna wengine wameishi wamefungwa. Siku ya leo nataka kuwahakikishia ya kwamba Bwana ameashiria uponyaji kwa watu wameishi kusumbuka mahali hapa. Kuna vifungo, wengine mumefungwa, mumekuwa muking'ang'ana na maisha. Ũmũthĩ Ngai kũrĩ ũndũ arenda gwĩka, kũrĩ ũndũ Mwathani arenda gwĩka, nĩ kũrĩ ũndũ Mwathani arenda gwĩka. Oh, shana masedea, oh, rashana malama la babosaya, oh, sharabanda la basaya, elele sharamayanda. Jesus, oh God, we worship you, God. We welcome you in this place, oh God. We welcome you, Jesus. We welcome you in this place. We cannot do without you, God. We cannot do anything without your Holy Spirit. Oh, Shekadamandele. Oh, Shalamakandalabo, Yala Masayanda Babosaya, Shekererebo Sharana Manderere, Kuria Shakatarabashara, Oh, Sheterebo Sharamanda, Oh, Sherere Shialamandere Bosaya, Oh, Koshekeridamande. Nataka kutangaza, kuna unasikia kabisa katika spiritual realm unakuanga na vita kila wakati. Nataka ukajiashirie kwa Bwana, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Unajiuliza, mbona niko na vita hivi? Muthenya wa umuthi Ngai nĩ aroka gũkwaũra mĩrigo ĩyo ũkuithagio ya gũkĩrĩrwo kĩtungata Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arauga nĩ egũkinyia mbara ici ciaku mũico. Tiga kũmaka na ndũgateanĩrie wĩra wa Ngai, ndũgateanĩrie, ndũgateanĩrie, ndũgateanĩrie. Ngai arauga nĩ kũrĩ ũndũ agũgwĩkĩra ona korwo mbara nĩ icacĩte mũno, ya kwamba kuna jambo ambalo Bwana anataka kukupumzisha kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. We worship you God. I honor you Jehovah. Tũtioĩ nĩ tũgakinya haha. Amũkĩra ũgoci mũno Ngai, tondũ nĩ ũreka. Ndaneana kĩgongona gĩkĩ harĩ we. As I stand on in it, O God, I pray for your divine intervention, your divine presence. In the name of Jesus, we praise God and we worship you in Jesus' mighty name. Salimia mwenzako na mwambie Mungu yuko pamoja nasi. Mwĩre Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Amen. Ngai amũrathime. Ikarai thĩ. Ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesu nĩ tondũ nĩ ahonokirie. Aya, amenihurumia nikiwa mama vile, na ninashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi amenipatia ili nikaweze kusimama mbele zenyu na kusimama mbele ya watumishi wa Mungu, ya kwamba ningetaka to celebrate our Pastor Ndirangu and Pastor Ann kwa sababu ya kunikubalia nisimame hapa. Si tu wa appreciate kwa mikono, mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya power aliyotupa katika nyumba yake. Asanteni sana, nasikia kunyenyekea mkakubali mwito wa mchungaji wetu ili nikaweze kusimama. Niko na salamu za my family, pokeeni ni zenyu. Kuna mshirika huwa tunakuja naye, my last born, ako Nairobi, anafika leo, wanafika. Mungu atawapatia neema ya safari. Tulishinda hapa vizuri na ninafurahi sana leo mumeng'aa. Hey, huduma ya jana ilifanya kazi. Tu appreciate tena wachungaji wetu. Leo mko very smart. Muhuru kafisha muposti. You are looking good in Jesus name. Tulisema God ihidhirike kwa maisha yako, kaa ukiwa smart, kwa sababu utukufu unaonekana kupitia tunafaria, na Mungu ni wetu, ni mwema. Nataka kuingia kwa topic yangu ambao Bwana alinipatia about grace to finish well, neema ya kumalizia vyema. Kuna kuanza, kuna kukua katikati, lakini kuna kumalizia. Athiĩrĩra akanoga akaremwo nĩ gũkinya kũrĩa gũthiaga. No Mwathani nĩ akũndeithagia ũtukũ, tondũ njũkĩrire ũtukũ ngwĩraga Ngai, mimi sina ujumbe, kwa sababu ninajaribu kutafuta ambao ninajua ninahimizika ya kuwa huo sio ule ujumbe ambao ninataka ukaweze kuunena. Lakini nikasikia saa 6:30 ya usiku ya kwamba neno la Bwana neno linanijia linaniambia ya kwamba talk about the grace to finish well, neema ya kumalizia vizuri. Divination of grace. Grace is love and mercy given to us by God because He desires us to have it, not necessarily because of anything, but we have done and we have done to earn it. Ya kuwa neema ama neema huwa tumepewa na Mungu sio kwa sababu ya vile sisi tunatamani our desires ama vile it is necessary to us. Hapana, ni kwa sababu ya vile upendo wake ni mwingi sana juu ya maisha yetu, na sio kwa vile tumesoma. Jana nilikuwa ninaambia maprofetes ya kwamba mimi nikiwaambia mahali nimefika singekuwa nina deserve kusimama, but by the grace of God ya kwamba Mungu ananiwezesha kusimama. Kuna mambo huwa unafanya hata wewe mwenyewe unajiangalia na unasema ni mimi fulani nimefanya hili jambo. Hivyo ndivyo tunafaa tujue ya kwamba ni neema imetuwezesha tukaweze kufanya lile jambo.
Kwa huduma ambao uko ndani yake, haufanyi kwa sababu ya kutaka kwako, haufanyi kwa sababu ni mchungaji alikuappoint. Unaifanya ni kwa sababu kunaye neema ambao imekubeba, ambayo inakuwezesha kupursue in whatever. Ifiwe. Nikasema hivi, believers who are serious fulfilling the call of God in their lives and are serious about finishing well have to go through a process of character development before God uses them. Hallelujah. Ati waaminio wanafaa kuwa serious, kama kuwa makinifu kwa lile jambo ambalo wanalifanya ili wakaweze kukuza kile ambacho Bwana amewapatia, ili wakaweze kuwa useful ama wakatumike katika ufalme wa mbinguni. Na kutumika kwetu ni kwa sababu ya ile neema ambayo Bwana ametupatia. Wakati mchungaji ameimbisha wimbo akasema ya kwamba matutingiateekire kwihumba tũngĩehumbire, ona gũtirĩ kaũndũ ũngĩhotaga gwĩka, ona ndũngĩhotaga kwaria mbere ya andũ, but because of grace of God, Bwana anakupatia kile ambacho kinakufanya usimame. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona ukiangalia kama mtu kama Musa, na ninasema grace to finish well, mtu kama Moses, hata kama hatuambiwi kana kwamba hakufika Kanani, but alianzia mtu ambaye alikuwa ni stammerer, lakini akaongozwa na Mungu kwa sababu walisubuana na Mungu na kumuuliza Mungu, ni nani atakaponena kwa niaba yangu, kwa sababu ulimi wangu ni mzito. Lakini tunaona kumalizia kwake kwema, kwa sababu again of stammerer. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu haangalii weakness ambayo uko nayo. Haleluya. Ndoĩ kana nĩ ũrĩ ũhoti wa gwĩka kĩũndũ kĩu, tondũ Ngai ndaroraga ũhoti. Mungu huwa hatazami uwezo, lakini anaangalia ni nini hicho nimepea mpendwa wangu na ninataka kukitumia kwa neema. Musa akatumika. Ukiangalia mtu kama Yosefu, alimalizia vyema, alianza vibaya but akamalizia vizuri. Ukiangalia mtu kama David, nitaenda nikiwataja. David alikuwa ni mtu muasi mbele za Bwana, ali mwihia muno, lakini David alikuwa na moyo wa unyenyekevu, akaendelea vizuri na kutumiwa na Mungu kwa sababu ya roho yake ya unyenyekevu. Unatazama your partner, na sana sana sisi tuko na kanisani, unaangalianga yule mwenzako, unaona huyu anatumika vyema kuniliko. Nani amekuambia unaweza kuwa wa muhimu ama wa kutumika zaidi kuliko yeye utakapojifahamu na kujijua? Kwa sababu David alijua mimi niko na weakness, lakini sitakubali weakness inisuilie kutu. Nataka kusema ama kuonyesha mifano. There is some people in the Bible that finished well. Mtu kama Rahab. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kama Rahab. Joshua 2 hapo 1, na sitasoma maandiko mengi, mchungaji utakubalia, kwa sababu hii topic ilikuwa ni kubwa kiasi, na hakuna kitu kizuri ukijiashiria Roho Mtakatifu anakuonyesha ahũthĩre mũtumia ũyũ tũtingĩmenya nĩkĩ. Na wewe unaishi na kujiangalia weakness ambayo inakusumbua, kwa sababu wengine tunajua the weakness that we have, tunajua ambayo tuko nayo, tunashindwa na kumtumikia Mungu. Badala uangalie ni wapi umeitwa, ni mwito gani nilio nao. We kwanza una deal na your weakness. Hapana, kwa sababu mtu kama Rahabu, ukisoma in Joshua 1, huyu mama Joshua akatuma spies wawili waende wakaangalie vile kuko mahali walikuwa wanaenda mji wa Yeriko, lakini wakakutana na mama wale watumishi. Lakini ukiangalia Joshua chapter number 6 verse 17, ya kwamba wakati Joshua waliambiwa na Mungu vile watafanya, na wakaenda wakauzunguka mji wa Yeriko. Ni kama vile jeshi wetu wanatumwa pale Haiti, kuna zile instructions wanapewa ili wakaweze kuuvamia ule mji. Nao wale wakaambiwa ya kwamba kuna instruction ambao nitawapatia ili mkaweze kuunya. Mimi ni mdhaifu kwa upande huu, lakini Rahab akaanza vibaya akiwa mama anajulikana na ukahaba. Gutiramakania andu makumenyete ati utanahonoka. Gutiramakania ni kanyama kariko ya company wengine ili ukaweze kumalizia vyema. Rahab alimalizia vyema kwa sababu yeye kwanza hakudeal na weakness, alideal na kile Bwana amemwambia akifanye. Unaona, mji wa Yeriko ulimalizwa, watu wenye walikuwa huko ndani wakamalizwa, lakini Rahab kwa sababu ya kusimama na kusikia sauti ya Mungu akawaokoa jamaa zao. Usaidie uje ukaokoa ukoo wenyu, ukaokoe watoto wako, ukaokoe husband wako, ukaokoe nchi, kwa sababu kuna mtu ametamani kumalizia vyema. Rahab. Kuna a woman with issue of blood, Luke 8:43. Ukitazama, mimi sitasoma, utaesa vibaya. Mwanamke alikuwa amekataliwa hata kwa kijiji, ni kwa sababu ya issue ambao alikuwa nayo, kwa sababu kila wakati alikuwa anatokwa na damu. Kila mtu angejua yule mwanamke amepitia hapa ni yule mwanamke. Hatukupewa jina lake, lakini watu walikuwa wanamjua mwanamke mwenye kutokwa na damu. Rĩngĩ ona ciana nĩ ciarĩtwo, mũtikagerage gacĩra kana, kwa sababu kuna kakitu ambacho kanaonekana kwa hiyo njia. Akaanza vibaya, lakini wakati alikutana na daktari, huu ugonjwa hauwezi malizika, ya kwamba hii ni ya ukoo wetu, haiwezi isha. Nani amekuambia? Kwa sababu ulianza na tembelea na Jesu akimuhoya mai na akimwira nĩ ndĩrenda ũndeithie na maĩ, na makiambĩrĩria gũcokanĩria, wakaanza kujibisana kwa sababu Yesu ndiye anafaa kumpea huyu maji ya uzima. Lakini nataka kukuambia, wakati Yesu alikuja, mama alikuwa anajulikana kwa kijiji na ukahaba. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kijiji chenyu ulijulikana aje? Mwanzo wako, background inakaa lazima kuhusu na ananena, anasema, unaona kana kwamba anakukata. Si kukukata, ni vile Yesu anataka kukutana na maisha yako kwa ama yule aliyejiitia kwa jina lake akaweze kumalizia vyema. Haleluya, tumchapie Bwana makofi kwa sababu ninajua tutamalizia vyema. Father, First King 17, hiyo nitasoma kidogo. First King 17, na mwenye atapata haraka anisomee. First King 17, kwa sababu najua tunamalizia vyema from verse 10. So he arose and went to Zarephath, and when he came to the gate of the city, behold, the widow woman was there gathering of sticks, and he called to her and said, Fetch me, I pray thee, a little water in a vessel that I may drink. And she was going to fetch it. He called her and said, Bring me, I pray thee, a morsel of bread in thy hand. And he said, As the Lord thy God liveth, I have not a cake, but an handful of meal in a barrel, and a little oil in a cask. And behold, I am gathering two sticks, that I may go in and dress it to me and my son, that we may eat and die. Hallelujah. Bwana anauliza, nani huyu? Ni nini ulicho nacho? Hicho kidogo nianze nayo na nimalizie na wewe. Mama Msarephathi alikuwa ameanza vibaya, hakuwa na chochote.
Watoto wake, I mean, alikuwa amefika mwisho. Kaunga ameona ni kadogo, ameenda kutafuta kuni akuje apike kidogo alisho nasho ili akaweze kuja wakula na wafike mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweka biashara ni haba na una rũciũ ngaroka yenda gũthire tondũ ndirĩ na capital ya ku, lakini nimekuambia hata kale kadogo ulisho nacho ya kwamba Mungu atakapokuja, atakapotenda, atakapotabiria hiyo biashara itakuja kumalizia vyema. Maisha yako ya ndoa, washa kuona kana kwamba mnasubuana sana. Kama vile jana nilisema maprofetes, tukasema tuko na ile damu moto moto ya mapresha, si ndio? Unaona kwako hakuna hili na hakuna kiki, unaanza kupatia your husband pressure. Si wakati wa kumpatia pressure, ni wakati wa kumwambia Mungu ya kwamba tumeanza tukiwa haba, lakini tunajua mwisho wetu ama hatima yetu tutamalizia tukiwa kwa wingi. Gutire guthumbũra athuri, gutire kũmahe pressure, gutire gutinda ũkĩhanyũkania na nguo tondu mwenzako alipata ingine, ameshukwa vizuri. Unajua wakati huu wako ni wa kuanza na kidogo, lakini unakuja kumalizia vizuri. Kuna wakati sisi ungetamani kukua na kabati only, hii wall unit ilikuwa inapendwa sana, na ungekuwa na pressure gorilla wall unit, lakini ikiingia kwa nyumba unasahau, kwa sababu unajua ya kwamba utaanza vizuri vibaya ukiwa chini, lakini unakuja kumalizia ukiwa juu, kwa sababu kuna Mungu. Haleluya. Kuna Paul. Paul nimewatajia in 1 Timothy 4:7. Paul alisema, I have fought a good fight, I have finished the race, I have kept the faith. Hallelujah. Paul naye akaona ya kuwa nilikuwa mbaya sana wakati hakuwa amekutana na Mungu, wakati hakukutana na mwangaza. Alikuwa ni mtu wa kuua watu wa Mungu, alikuwa ni mtu wa kuhangaisha watu ambao wamesimama na neno. Lakini Biblia inasema wakati alikutana na Mungu na akaona amemalizia vyema, akasema nimepigana vita vyema vya imani. Haleluya. Na hii sijui kwa nini inawekangwa sana kwa mazishi, kwa sababu sisi Wakristo tunafaa tujue ya kwamba tulianza hizi vita tukiwa vibaya, tukiwa tuko chini, lakini tunajua mwenye vita atakaposishukua vita tutakuja kumalizia vizuri. Akasema nimepigana vita iliyo wema, vita ya imani. Ndathiĩ hutĩtie tondũ nĩngwenda, ninataka nipeana principles of finishing well. Kuna Mordecai. Angalia Mordecai, hata kama tuliambiwa na mwalimu wangu wa theology Bishop Maina ya kwamba ni vizuri ukaweze kunyenyekea hata kama Bwana atakuinua tuwe kama Mordecai, wesho oya thibo, shukua viatu, rudi kwa gate. Lakini ukiangalia huyu alikuwa ni a watchman, mwangalizi kwenye gate. Lakini tukiangalia Mordecai vile aliendelea na kunyenyekea, vile aliendelea na kuvumilia. In Esther 6 from verse 1 ukisoma utaona safari ya Mordecai. Akaanza vibaya, mtu wa gate huwa anadharauliwa, wengine wakiwa wamempulizia fumbi, lakini siku moja hakujua ya kwamba nitavumilia, lakini nitakuja kuvalia nguo za kifalme. Muthenya ũmwe Ngai nĩarekio wambe wĩikare ũguo nĩgetha andũ itũũra makona Ngai agĩgũteithia. Ũhaicĩtio mbarathi ya ũtonga, ũhaicĩtio mbarathi ciana ciaku igeka ũhiki. Yeah. God is not God of limitation. Yeye hana mipaka ya kutubariki, lakini ni tutakapofuata vile Bwana anataka tukaweze kukaa. Haleluya. Huyo mwingine ni Ruth. Tunaona safari ya Ruth, alikuwa ni mjane. Ukitazama Ruth 1:6, Biblia inatuambia naye huyu mama Alikuwa hata kama hana bwana, akaambia mother in law, ni vizuri uniashirie thiĩ ngethe maitĩki mũgũnda-inĩ wa Boazu. Lakini Mungu naye ni mwaminifu, nĩoĩ njĩra ciake cia kũrathima andũ ake. We no wĩcirie mahali unafanya kazi, watu hao wanakutumia vibaya, na usijue ya kwamba wanakuundia njia yako ya kukanyanga ili ujulikane. Kwa sababu kuna siku moja nilikuwa ninajiuliza, nikitumikia Mungu unaona kana kwamba unatumiwa vibaya. Kubali kutumiwa vibaya, kwa sababu huyo anakaa kama anakutumia vibaya, yeye mwenyewe ndiye atakusaidia kuinuka juu. Kutumika vibaya kama kutumikia Mungu sana ni ujinga na ni vibaya. Maana tungeambiwa we tafuta kazi ya kufanya, maana utakufa ukiwa maskini. Utakuta wengine wanakushoshea ili usije vizuri. Na ninataka kukuhakikishia siku ya leo, usisikie wale wanakuambia unafanya kazi ya Mungu sana. Usisikie wale huwa wanakuambia unatoa kwa Mungu sana, wanakuharibia kwako kumalizia vyema. Nĩgũgũthũkĩria, maragũthũkĩria kũrĩkia gwaku wega, tondũ ndĩrauga atĩrĩrĩ, mimi vile nimetumika naendelea kumalizia vyema, hata kama si kumalizia mbinguni, hata utajiri wa mbinguni utaendelea na kukutafuta na utamalizia vyema na kukaa maisha ambao ni nzuri ulikuwa umetamani. Bwana Yesu na asifiwe. Characters who succeeded after many failure. Characters all who succeeded after many failures. David. Mnajua David, he committed adultery. Mtu wa kwanza kama Bathsheba in 2 Samuel chapter 1 verse 12. Unaona kama mtu David, yeye amesucceed after many failure, ama amefaulu baada ya kuanguka kwingi. Bwana na asifiwe. Na ndio nimekuambia washa sana kufocus na weaknesses zako, ama washa kufocus na kile ambacho hauna. We focus na kile ambacho utakitafuta na utakipata. Maana kile hauna ukikitafuta, ukikitazama sana kitakurudisha nyuma. Lakini utakapotazama mahali usalama. Mwingine, na nitarudia, ni Paul. He persecuted and killed Christians. Act 22:4. Huyu mtu hakuwa na ako mzuri kwa watu wa Mungu, hangependa kuwaona, na angekutana alikuwa anataka mumaliziwe tu, lakini akakutana na uwepo wake Bwana na akakuwa successful in the ministry. Na ukiangalia mwenye ameandika chapters nyingi kwa New Testament is Paul, kwa sababu alijua hata kama mimi nilikuwa mbaya sana, ninaweza jikakamua na nikuje nishikiliwe na Mungu na nimalizie vizuri. Ona kũrĩ itũũra rĩa kwanyu andũ nĩ makũĩ na ũru ũrĩa ũrĩ naguo, nĩ moĩ mĩtugo yaku, ona nĩ moĩ maũndũ marĩa wĩkaga, ona kũngĩ wanakujua kwa umaskini wako. Nataka kukuambia ya kuwa ukifocus na kile Bwana amekuambia atakutendea, ya kwamba watakuwa kutoa ushuhuda. Ni mimi nimebadiliki yule mtu na ni mimi niliye na yule mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Principles of finishing. Tuambie Bwana atupatie neema ya kumalizia vyema. Principles of finishing well. Pursue your calling. Yani ng'ang'ana na kile umeitiwa. 4, 6 to 8. Pursue your calling. Sukumana na huduma ambao Bwana Kuja kugusia ni ya kuwa nimesema hatuja kuja hapa kwa sababu ni Jumapili. Tumekuja hapa tukaweze kukutana na uso wake Bwana. Na ni vyema uwe na tamanio ya kwamba Bwana, nimejitayarisha na leo ni Jumapili, weze kutembea pamoja na maisha yangu. Ningependa uponyaji uliobebwa na madhabahu na watumishi wake. Bwana, ninaomba nikaweze kukutana na uponyaji wangu. Pursue your calling. First Thessalonians 5:17. Omba bila kukoma. Sisi watu wa kiroho, niliongea about the power of prayer na nikawaambia ya kuwa sisi watu wa kiroho kile neno la maombi jana, na nikawaambia maprofetes ya kuwa tunafaa tunakuja hapa kila mtu na wakati wake. Si lazima tupangiwe kuna maombi, si lazima tuambiwe praise and worship tunafaa kuomba na kukutana. Hapana, tunafaa tunajipeana kwa maombi, ambia Bwana akaweze kuwainua kivyako, na si lazima ajue uko huko. We kuja kwa sababu niliona sana hakufungwi. Kuja ujipeane mbele zake Bwana, atakuwa ni jibu. Na kabla ya kufikia mchungaji na kabla ya kufikia watu wengine, huwa anakuja anakubariki kwa sababu ameona moyo ulionayo, na Bwana atakubariki ukijitolea. Pray without ceasing. Jambo lingine, guard your heart. Guard your heart. Proverb 4:20. Maindo ingĩ ciothe menyagĩrĩra ngoro, kũu nĩkuo. Haleluya. Ya kwamba tunza roho yako. Na nimekuambia na sijui tangu jana ya kwamba hata kama uko sana, basi anakutumia vibaya. Sasa sio ya hiyo kazi peke yake. Nataka kukuambia menyerera ngoro yaku. Na kama uko hapa na kuna uto tu sauti tumekuwa tukikuja, wewe tumikia Mungu na fedha zako. Nilikuwa natoa testimony last week yote, sijakuwa kazini, nilifunga nikaenda mahali na nikaambia Mungu ya aliniamuru ni lazima niende na nikitimize, na nikaenda na nikatimiza. Lakini nataka kuwaambia before I came out, mahali nilikuwa nikasikia nikiwa kwa hall yenye nilikuwa ninaombea, nikasikia ati saa hii kuna kitu kimeingia kwa simu yako, na nikasikia nguvu zingine zimekuja za furaha, na nikaambia Mungu asante, kwa sababu mimi Mungu akiniambia funga wala usifanye jambo lingine lolote, enenda mahali nimekutuma, huwa ninatii. Nataka kukuhakikishia kenye nilikuta after kutoka mahali nilikuwa, sige make profit ya hizo pesa. Nĩ tondũ kĩ wakwamba kũvalue Ngai ũcio wanjĩtire, Ngai mwene biashara na Ngai mwene family yakwa. Ukijua ni nani amekuita, ukijua mwenye wewe vile alivyo na nguvu, ukijua mwenye wewe vile anakupenda, ya kwamba hautasikia uchungu wa kupeana masaa yako kwa Mungu, lakini utasikia furaha. Choose, point ya 4, choose your friends wisely. Chagua marafiki wako kwa hekima. Ukisoma Psalms 1:1, Biblia inasema ya kwamba tusije tukafunganishwa nila moja na walio wa dunia ama watendao mabaya. Na unakuta wengine wetu huwa tunaunganishwa na watu ambao wanatenda maovu mbele zake Bwana. Biblia inasema Hapo Psalms 1:1 na ngwĩciria Ngai aragirie David ndeto ici tondu nionaga huyu mtu vile alivyo anafaa kuwe na roho ambayo inaweza kujishagulia ni akina nani atatembea na wao. Nataka kukuambia choose your friends wisely, kwa sababu kuna mtu unaweza tembea na yeye uishi kuwa maskini. Kuna mtu unaweza tembea na yeye hautakuwa kiroho. Sambaratike. Choose your friends wisely. Cagũra arata aku wĩna ũũgĩ wa Ngai, tondũ ti andũ othe ũbataire kila mtu ti andũ othe makwendagĩra wega, ti andũ othe makenaga nĩ ũrĩa wĩkaga, ti andũ othe makenaga nĩ ũrĩa wĩhumbaga. Sio watu wote wanaona ni vizuri utumike kwa Mungu jinsi anavyokutumia. Choose your friends wisely. Sio kila rafiki ambaye atakukaribia. Na nikawapa hadithi na juzi juzi hivi karibuni nikiwa tu hapa, kuna mtu Mungu amenikanya sana kwae, na akaniambia hata kama huyo mtu anakaa kuwa mtumishi, jihadhari sana, kwa sababu huyo mtu anataka kuchunguza maisha yako ya kiroho ili akaendelea na kukumaliza polepole. Na kuambia chagua rafiki yako ambaye ya vyema. Cagũra mũrata ũgũkuonia ũrĩa ũgũthiĩ na ũrĩa ũkũrĩkia wega. Ti arata othe mũngĩrĩkia nao wega. Jana nilikuwa na marafiki walikuwa hapa, marafiki ambao kanisani wangeonekana wako duni sana. Ukiwaangalia si watu wangependeka. Lakini imagine hao imagine wameishi mlimani kuniombea. Wakisikia ninaenda huduma mahali, wanaenda mahali wananiombea, watu ambao hawangeonekana ni kitu. So si lazima tu useme wewe ni wa high class, unataka wale watu. Men, but be careful. Tuko wakati ambao unafaa kuangalia mtu huyo anataka nini. Na tukitembea na yeye nikamwambia, na mama yake tulikuwa tunaomba na yeye mahali, lakini alikuwa ametoka side za Baglet. Na huyo mama mtoto wake nikamkuta mahali, na mwenye anatembea na yeye nikamwambia, wewe usipojihadhari, aidha ndoa yako ama wewe mwenyewe hautamalizia vizuri. Juzi ndivyo alikuja kwangu kazini akaniambia, mam, ulinisaidia, maana huyu mtu tangu nilipomuweka kando nimewekewa kazi na nimeweza kurejea katika nyumba ya Bwana. Ona ciana ciaku cihoere Ngai na nigetha Ngai amahe arata arĩa marĩ ega. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na spiritual discipline. Hiyo sijatafuta scripture yake, sikupewa maandiko yake. Spiritual discipline. Si mnajua wenye tumeokoka kuna zile njia tunafaa kutembea nazo, ya kuwa hata tukitokelezea tuseme sisi ni wa Bethel City, ya kuwa hakuna jina inaweza haribika kwa sababu our walk is upright. Mienendo yetu, kuongea kwetu, hatujishuku. Wenye tunakaa na wao kijiji wanaweza tutolea ushuhuda na waseme ya kwamba huyu mtu ameokoka, ni mtu wa Mungu. Be disciplined. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa mambo ya kiroho, moja nikasema be prayerful, and a fellowship, worship and submit. Kunyenyekea kutakufanya uende mbali. Bwana Yesu asifiwe. Jambo saba nikasema reminding ourselves that we are not citizens of this world. Tujikumbushe ya kwamba hata kama ni tuhang'ite na tunatafuta mambo mengi na tutafanya Fanya biashara na tutafanya mambo mengi, lakini tukumbuke sisi si wa ulimwengu huu. Yale yanatendwa na wa ulimwengu hatufai kuyatenda. Kusengenya sio kwetu, kushukiana sio kwetu, kunyararana ti gwitũ na gũtingĩoneka gatagatĩ-inĩ gaitũ. Mwathani amũrathime. Cheni tuamke. Waambie Bwana, I need your grace to finish well. Ngĩmũcokete na thutha. Your dream, your calling in the ministry, in the kingdom. Tell God that, God, I want you to help me to pursue my calling in the mighty name of the Lord. Wengine mulifungua mioyo yenyu kwa marafiki ambao hawakuwatakia mazuri. Naomba Bwana limashadamade makadebo siadebo shadamakanda lababo yendepozekadaba shalamazaya. Mwanzo wetu unaweza kuwa si mzuri, mwanzo wetu unaweza kuwa ni mbaya zaidi. Wengine tumemalizwa na watu ambao walituonyesha si vyema kutumikia Mungu, si vyema kujitoa kwa Bwana, sio vyema kufanya mambo kadhaa. Lakini nimekuja niwaambie, jitoeni muhanga kwa kazi ya Bwana, jitoeni katika jina la Yesu, maana Bwana atakuja kumalizia kazi njema yeye mwenyewe aliyoianza katika jina la Yesu. Bwana, tunasema unastahili. Bwana, tunasema wewe ni Mungu. Oh, tunasema unafaa sifa, maana utatusaidia kumalizia kama watumishi ambao tunawasoma katika Biblia. Walianza vibaya, but Bwana wa rehema, they ended it very well. We need your grace, oh God, the grace of finishing well in the name of the Lord. Oh, we are calling upon your name, Jesus. Upon Rabashanda Rabashara, Yende Boshala Kandala Babosaya. In the mighty name of Jesus. Oh, Shadamande, Pole Kadema Shadele Boshada. Yes, Lord. Makadebo Shalamande. In the name of Jesus. Oh, Jesus. Bwana, tutamalizia vyema. Katikati tutaendelea vizuri. Roho Mtakatifu wa Bwana ambaye wewe ndiye msaidizi wetu, Roho Mtakatifu ambaye wewe ndiye msaada wetu, utatusaidia dadi kumalizia vyema, utatusaidia, utatushikilia Bwana katika jina la Yesu. Ndoa ambazo zilikuwa Bwana zivunjike Bwana, kazi ambazo zilikuwa ziisha, natangaza Bwana hazitaisha katika jina la Yesu. Mwanzo wetu unaweza kuwa ni mbaya na haba, lakini Mungu wetu twajua ya kuwa Mungu kadabashedebosaya in the mighty name of Jesus. Hallelujah. We worship you, Jesus. Mwathani Ngai, we mwega na we munene, gũtirĩ ũngĩ ũhuana tawe. In the mighty name of Jesus. Tangazia watoto wako na uwaambie utamalizia vyema. Ikiwa haujaoleka na unaona kana kwamba kuna mambo yalianza mabaya, mahazeba handeba, nasikia Mungu akiniambia ya kuwa usijali, mwanzo wako unaonekana si mzuri, lakini Bwana yuko na solution, ako na suluhu ya maisha yako. Ngai, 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 wewe ni mwema Mungu. Yes, Jesus. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Lord. Stella, nasikia Mungu akiniambia nikuambie usishoke.
Don't give up. Jipeane kabisa, surrender your life to the will of God. Usishoke Stella, Mungu yuko pamoja na wewe. In the name of Jesus. Bwana kuongoze. You, I mean, choose your friend wisely. Ndũkahĩngĩcĩrwo gatagatĩ-inĩ. Ngai agũteithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nimemalizia hapo. Bwana atubariki sana na atutende wema. Bwana, tunataka kukushukuru, nataka kukuinua mfalme. Wewe ni mwema sana Mungu wetu. Ngai kũrĩ ũrĩa wandongoria njĩke Mwathani. Hawa watumishi wako Mungu wetu wamebarikiwa na wanaenda mbali Bwana. Asante kwa sababu ya hawa wapendwa dadie, wametoa vitu vyao. Wengine wamesema sina lingine, lakini watumishi wa Bwana wakaweze kula na kunywa chochote nilicho chao. Bwana wa rehema, kama mama wa Sarefati, kama yule mama Mshunami, Bwana Yesu, si utawakumbuka. Natangaza magonjwa sio ya kwao Jehova, umaskini sio wa kwao, katika jina la Yesu. Natangaza wamebarikiwa, natangaza wameinuliwa. Jehova Ngai tũngana na merirĩria ma ngoro cia andũ aya. Ngai kwao gũtikanararĩrwo, kwao gũtikanage Ngai, kwao gũtikanage Jesu. We Bwana, ninaomba washa Bwana wakabarikiwe, washa Bwana wakainuliwe. Bwana, washa mifuko yao isije ikararuka, wakiweka pesa zisije zikapotea, katika jina la Yesu. Wamebarikiwa, wamebarikiwa Bwana, wameinuliwa sana katika jina la Yesu. Uinuliwe na utukuzwe milele, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata nimeamini. Asanteni sana, Bwana awabariki na Bwana awazidishie neema. Washa mifuko yenu isije ikakosa, kwa sababu kunaye Mungu aliye mbinguni. Nataka nikabidhi hiki kipawa kwa mtumishi wake Bwana, Pastor Ann and Pastor Ndirangu. Tumesema leo ya kwamba washa kanisa mkule sapa yao kwa utukufu na sifa za Bwana katika jina la Yesu. Thank you Jesus Christ. Asante sana, may God bless you. Thank you. Tumchapie mchungaji wetu makofi akija hapa kwa jina la Yesu.
Mungu. Amen.
Amen. Hallelujah.
Oh, wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Hallelujah. Oh, wewe ni Mungu. Amen.
Kwa jina la Yesu. Baba, tunakuinua, tutangaza wema wako. Ni asante kwa kunena nasi. Ngai nĩ ndaumbũrĩra kanitha ũyũ kĩrathimo, theremia kĩgongona kazi ya wapendwa hawa na nena baraka kwa maisha ya wapendwa hawa, wainue viwango mpya, wainue Bwana, uwatende mema. Lile tendo ambalo wamefanya Bwana bila kusurutishwa kwa himizo lako Bwana, natangaza ukawainue. Kila milango iliyofungika ikafunguke sasa. Chochote ambacho kimesimama mbele yao ya kwamba wasipite, sasa kwa mamlaka iliyo juu yangu natangaza hayo malango yakafunguke. Natangaza ushuhuda mpya. Kigongona gĩkĩ kĩrotũra kĩmũtheremetie. Ndatangatha gũtirĩ mũcirika ũgũkorwo mũthĩni. Nĩ ndaria hinya wa Ngai igũrũ rĩanyu. Thiĩi mũgatonge, thiĩi mũthereme, enendeni mtajirike, enendeni mpanuke. Natangaza hakuna umaskini utakaowafuata kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus name. In Jesus name, Lord, we love you. In Jesus name. Nawanenea baraka. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrogĩa na inyuĩ. Hinya wa Ngai ũrotwarana na inyuĩ. Chochote kila mtu ametamani, natangaza malango ikafunguke kwa utukufu wa jina lako. Baba, ni asante kwa neno lako. It is not by accident, but it is according to your will. Tupokee neno lako siku ya leo ya kwamba Bwana tutamalizia vyema. Bwana, kuna watu wanadhania tutamalizia vile ambavyo tulivyo kwa sababu ya uchungu tunaopitia. Kuna watu wanadhania kwamba Bwana tutamalizia kwa uchungu, lakini kwa sababu neno lako limenenwa, ndahũra mũhũri Ngai atĩ nĩtũkũrĩkia wega. Andũ aya nĩmakũrĩkia wega. Wapendwa hawa watamalizia kwa nguvu, wapendwa hawa watamalizia kwa uweza, wapendwa hawa watakuwa chini tena kwa jina la Yesu. I speak blessings in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Situinue mikono yetu tushangilie Bwana, tushangilie Bwana, shangilia Bwana kwa uweza wake in the name of Jesus. Hallelujah. God bless you. Mungu abariki, awatende mema.